Ala, usicheze kutuharibia hapa. Kila mara unatishia rais, ni kama rais ni bibi yako. Rais sio bibi yako bwana, huyu ni mwanaume. Kila mara unataja bibi ya rais, kila mara unataja rais, kila mara ni kama ni bibi yako. Peleka ukabila yako kando. Leave our president alone. Achana na Ruto kabisa. Achana na president kabisa. Ala. Lakini kama Gachagua sio leader. Gachagua hata Babu Owino ako more experienced. Sababu Babu amekaa parliament kuliko Gachagua. Gachagua ameingia only one term parliament. Ruto akakosea. That's why sometimes the president needs to listen, to take advice from people. Sio kufanya hivi na kifua. No. You can't lead ukichukua kifua Nyamuto kama mama. Ungechukua advice na wale watu wa Mount Kenya walikuchagulia Kindiki from first day, ungekuwa kwa hii shida. You as a president, hii problem ya Gachagua wewe ndio umejiletea mwenyewe. Hakuna mtu mwingine. Because my friend, my brother Nyamuto, you don't take advice. You have too many advisors, but you need to take the advice. Eh? Hii shida ingekuwa kama ungechukua Kindiki, wewe ukaenda ukaangalia sijui nini, ukachukua huyu mtu. Naona ndio huyo. Lakini ukiangalia saa hii vile anaongea, ameharibu. Hii chama yake imekuwa ni ya tribal, ni ya watu wa Central. Ukiangalia kabisa, hii ni chama ya ukabila, chama chake. Eh? Chama kama ODM, watu wako Kisii, wako Coast, wako Rift Valley, ni chama ya watu wote. UDA chama cha watu yote. Eh? Chama cha Wetangula ni chama tribal, chama ya Western huko kwao. Village Party. Eh? Ni akina Musalia Mudavadi. Chama cha Kalonzo ni chama cha ukabila kutoka Ukambani. So hatutaki chama hii ya village parties. Tukue na chama kama UDA, ODM. And I'm asking the people's president, Raila Amolo Odinga, Papa, hii chama muliunda mukiwa the five people, the Pentagon, which comprised of Musalia Mudavadi, Ruto the president, you yourself, Najib Balala and Nyaga Mwenda Zake, mukaunda hii chama, wansirisi na wazee wengine wakiwa huko ndani. Hii chama tunataka itawale. Mi naona rais asimame na chama cha ODM tukienda uchaguzi. Tumeke coalition, lakini asimame na chama cha ODM. Hii ndio chama chake alianzisha. Eh? Ndio asubuhi na mapema ashinde. Papa ako na kura zake. Combined na papa na kura za Ruto ni kura mingi sana. Gachagua tukiangalia, unajua watu wengine wakiona Gachagua ni vile hawamwambii. Wanajinyenyekea. Hata hao Wakamba, hakuna siku Wakamba wamepigia Mkikuyu kura. Saa hii mtu akiangalia Gachagua wanaona Wakikuyu wametuongoza siku mingi. To be honest, tumetawala na Wakikuyu na sio vibaya, na ni masemeji yangu. Hakuna mwenye ako tayari tena kushikana na Gachagua. Hapana. Hapana. Kalonzo ndio, Kalonzo alikuja akasimama katikati. Masemeji yangu wangekuwa wazuri. 2013 wangeachia Kalonzo. Waseme wewe ulisimama na Kibaki, Kibaki akaibia Raila kura, sasa tunakuendorse, tukusupport. Walimruka wakaenda wakachagua kamwana Uhuru Kenyatta. So nobody will trust maneno ya masemeji yangu ati ni Gachagua watu waende kusimama na Gachagua. Hakuna. And Gachagua, kila mtu ajue Gachagua hawezi akasimama kiti chochote Kenya hii. Never. Yeye hawezi akasimama, ni mdomo tu. Yeye kazi yake ni kufunga ng'ombe, alafu watu wengine wakamue maziwa. Anawasaidia kufunga ng'ombe. Mlichi unaweka kamba unafunga ndiye sirushe mateke. Ndio watu wengine wafanye nini? Wakamue maziwa. Hiyo ndio kazi yake. So kila mtu aelewe kazi ya Gachagua ni kufunga ng'ombe, watu wengine wakamue maziwa. Anakafungia ng'ombe. Hakuna pahali hawezi simama hata kuwa kitu ingine for 10 years. So ukiangalia hana faida kwa Wakikuyu. Hana faida, ni bure. Na shida hiyo anaambia wa Kenya ati agenda yake Ruto must go, Ruto atoke. Sasa hiyo ndio agenda anaambia wa Kenya. Hakuna kitu anaelezea wa Kenya mbona Ruto atoke.
Yeye acha yake Ruto atoke. Ruto haendi pahali. Ruto is a sitting president. Ni ngumu sana kutoa sitting president hii Kenya. Very hard. Kibaki alikuwa ina wheelchair na akaiba kura. It is very hard kutoa a sitting president. And more especially saa hii wako pamoja na Papa. Papa anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia. Na nishaongea mara mingi before hata wafanye hii coalition yao. Papa anakumbuka yale mazuri Ruto alimfanyia. Ruto alisimama kama mwanaume 2007 2008 kwa Papa. Akamwambia wewe ndio umeshinda kura, usisaini kitu ya Kofi Annan. Papa yeye akakuwa mtu mpole akasaini. So ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So ikifika wakati wa kampeni, Papa akienda round round wakiwa na Ruto, hiyo kule imeisha. Papa ako na mauchungu, ameibiwa kura sana mara mingi. Kibaki alimuibia, Uhuru amemuibia mara mbili. Hii ingine Ruto hakuiba sababu Ruto president alikuwa upande ya Raila. So ako na mauchungu. Saa hiyo usifikirie ati watu wanapenda Gachagua. Watu wanatanganya Gachagua ndiye alete kura kwa ile upande ingine. Hakuna love. There is nothing. Anatanganywa hapa nje ati Gachagua ni mzuri. Ukora. Kenya mzima watu wanachukia Gachagua kama kitu ingine. Mbaya zaidi ni vile hawamwambii. Hakuna. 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 Nothing momi. Onge. So nataka kumalizia hivi ndio ikuwe short. Tuko na amani, tukae kwa amani yetu. Ukienda hapa nje kwa mkawa, Wakenya wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, hawajui ukabila. Wakienda kwa mchezo, hawajui ukabila. Wakenya wanapendana kabisa. Hii Kenya yetu tunapendana sisi wote. Hata tukikutana kwa tena siasa hapa nje tunakula pamoja, tunacheka pamoja. Hiyo ndio tunataka tukae. Lakini mtu ukuje kuturudisha nyuma ati 2007 nchi itakuwa hivyo, wewe ndio utachomwa. Wewe ndio utachomwa na utafungwa. Na utafungwa. And I'm appealing to the president through our government. Huyu jamaa anaitwa Gachagua ashikwe mara moja, afikishwe mahakamani. Vile Uhuru alimshika, si Uhuru alimshika sababu ya kuiba pesa za Nyeri County. Uhuru ni ndugu yake, alishika Gachagua usiku, akavaa koti mrefu kubwa oversize, akapelekwa ndani sababu ya kuiba pesa. Kama Uhuru alifunga huyu, sisi ni nani? Sababu anajulikana tabia yake mbaya. Usituharibie hapa nchi. We have a country tunaita Kenya and we love this country, ndio maana tuko hapa. This is our country. Hapa ni nyumbani, usikuje kutuchomea hadi kura ikikuwa hivyo. Utafanya nini? Utafanya nini Gachagua? Utafanya nini? Kura ni mingi. Hao watu wa Rift Valley ukiweka wale hawatapigia Ruto kama kwa Masai this time watapigia Ruto. Wale watu wa Turkana, watu wa Samburu, ukiongezea kwa Kalenjin, kura iko Rift Valley ni mingi kushinda kura ya Wakikuyu combined yote. Hizi kabila ndogo ndogo ya Rift Valley, wachana Ukalenjin peke yake. Wajaluo wako na kura. Papa akisema yes yes, yote itaingia huko. Kisii yako na kura kidogo rahisi. Coast yote watapigia Ruto kura. Coast yote na wako na kura mingi sana. North Eastern. Hii Nairobi sababu ya Papa. Ruto for the first time ataongoza Nairobi. So usikuje kutuambia hapa kulecture president every day ni kama wewe ni mwanaume kuliko mimi Cosmo Choy. Mimi mwanaume, hata ukiangalia hivyo watu wanasema Cosmo ndio hata anatosha kuwa mwanaume. Sio Gachagua. Usituharibie nchi na anakuonya. And I'm warning you. I'm warning you Gachagua kama mwanaume. Hii serikali nimetafuta. Kama hujui mimi ni mwanaume utakuja kujua mimi ni mwanaume. Kama hujui mimi ni mwanaume. Kama hujui mimi niko kwa serikali, ujue leo. Kama hujui mimi ni mtu wa serikali mwenye yote Kenya mzima. Kama hujui mimi ni serikali Cosmo, jua leo mimi ni serikali Cosmo. Hii serikali nimeunda na niko ndani ya serikali. I'm in the government. Mimi ni serikali. Ala, usicheze kutuharibia hapa. Kila mara unatishia rais ni kama rais ni bibi yako. Rais sio bibi yako bwana. Huyu ni mwanaume. Kila mara unataja bibi ya rais. Kila mara unataja rais, kila mara ni kama ni bibi yako. Ala, Kuwa na heshima kidogo. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa hamukusema one term sababu ya ukabila. Not even one single day. You had to say Uhuru is a one term president because he's your brother. You consider him to be more brotherly than anybody else. He's your brother. So this one, because he comes from Rift Valley, amuoni kama yeye jina yake anaitwa Arabu Ruto. Sababu jina yake ni Arabu Ruto, so yeye mnasema one term. Uhuru alifanya makosa gani? Mingi. Watu walikufa wengi, River Yala. Hamukusema yeye ni one term sababu utamaki ni yenu wa Mugikuyu. Saa huyu sababu yeye ni Mkalenjin mnasema one term, sio ati hatujui. Sababu ya ukabila. Ukabila mingi. Ukabila ndio mingi Kenya hii. Peleka ukabila yako.